Akaenda liyuallima an-nas al-Qur'ana wa yusalli bihim, na ili awasalishe kule kwa akatangulia radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika mchango mkubwa aliofanya Mus'ab bin Umair ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, kila nyumba ya Madina Uislamu tayari ulikuwa ushaingia kwa da'wa ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhah. Kijana mdogo lakini alifanya kazi kubwa sana, na hii ni funzo kwa vijana wetu tulab alilm. Wamo katika tulab alilm, akiambiwa mtu nenda kafanye da'wa mahali fulani, kuna feni huko, kuna AC kule, alafu wale watu wakaa vipi kwenye majamvi ama makapeti? Nenda kauze askirimu, wewe huwezi kufanya da'wa. Yani wauliza mwanzo pale mahali kuko vipi ndio kufanya da'wa. Na ukimwona mtu kwa namna hiyo hana ikhlas katika da'wa, kwa sababu da'wa mtu yuifanya kwa maslahi ya wale watu anaokwenda kwao bila ya kujali ile hali inayokuwa pale vile itakavyokuwa. La muhimu ni kuwa wewe umefikisha neno la tauhid kwa wale watu, wangekufa katika shirk, wangekufa katika bid'a. Na mimi nalisema hivi kwa sababu liko leo kwa baadhi ya tulab alilm, akiambiwa nenda mahali fulani kafanye da'wa, yale maneno anayozungumza utashangaa, wasema huyu sasa yuwalingania katika nini? Nenda mahali fulani watu kuhitaji. Watu wengine waja wakati mwingine katika sehemu zina tulab alilm, waomba angalau khutba ya Jumaa, njoo tutolee khutba ya Jumaa mahali fulani. Aangalia wanaohudhuria wangapi, afikiria watakaohudhuria watu wangapi. Kuna watu mpaka utanguliza usema kuwa ikiwa nitakuja watakuja watu wangapi hivi. Akiona ile idadi ndogo aona pale mahali aenda kupoteza muda. Ya akhi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Mmoja tu akiongoka kupitia kwako Allah akajalia hidayah ni bora kwako wewe kuliko ngamia mwekundu.